Nimekuona Mheshimiwa Kasaka na Mheshimiwa Mwakagenda.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Nchi yetu hii imezungukwa sana na wachimbaji wadogo wadogo hasa kwenye maeneo mengi yenye uchimbaji wa madini. Je, ni lini sasa serikali itarudisha utaratibu ule uliokuwepo mwanzo wa kutoa ruzuku kwa wachimbaji wadogo hawa ili kuweza kuwasaidia waweze kupata vifaa na baadaye waweze kufanya uchimbaji wao mzuri zaidi, tuweze kupata walipa kodi wazuri zaidi? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu ya swali hilo, Profesa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini nipende kujibu swali la Mheshimiwa Masache, mbunge wa Chunya, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba wakati wa nyuma serikali ilitoa ruzuku kwa wachimbaji wadogo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba utaratibu ule wa ruzuku ama haukueleweka vizuri watu walipokuwa wanachukua na haukuwa na tija yoyote katika kufanikisha malengo yaliyokuwa yamepangwa. Na kwa msingi huo, wizara inaendelea kutathmini kuona kama kuna sababu ya kufanya hivyo tena, iwe ni wachimbaji wetu wameelewa ili makusudi ya kutoa ruzuku hizo yaweze kufikiwa. Na wakati wizara inafikiria namna ya kufanya hivyo tena, tumeona kwamba njia nyingine ambayo inaweza ikawa ni nyepesi ni ya kuyaona mabenki yetu ya ndani, ambapo Mheshimiwa mbunge ana taarifa kwamba baadhi ya wachimbaji katika jimbo lake la Chunya wadogo wadogo wamekwisha pokea fedha kutoka kwenye mabenki yetu ya ndani. Kwa hiyo huo ni utaratibu ambao tunadhani kwamba in the interim, kabla ya kufikiria kwamba tunaweza tukawa na wakati mwingine wa ruzuku, basi twende na njia hii ambayo nayo imeanza kuonyesha dalili za kufanikiwa katika kuwasaidia wachimbaji wetu wadogo. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.